Nitaanza na hao kwanza, waulize, alafu ndio niingie hapa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutuleta hapa, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Tunaomba Roho wako akawe na sisi. Bariki mzungumzaji atakayekuwa akituongoza, na sisi pia ufungue akili zetu tuelewe, kwa jina la Yesu, amina.
Wale ambao walikuwa wana maswali, njoeni tu hapa, twende haraka kabisa ili niingie kwa jambo la leo. Njoeni tu hapa haraka. Asante.
Asante sana mchungaji. Mimi nilikuwa tuna swali moja kwamba kama mtu mwanamke amefiwa na mume wake, baada ya kufiwa na mume wake alikuwa na ndoa. Nina utata kidogo. Kama alikuwa na ndoa, huyu mwanamke amefiwa, je, akitaka kuolewa tena atafunga ndoa au vipi?
Kufunga ndoa unamaanisha nini?
Kufunga ndoa ni ile ambapo jinsi nilivyokuwa naona kwamba labda pale wanakwenda kupatanishwa kati ya mke na bwana mara ya kwanza. Naona kuunganishwa mke na bwana mara ya kwanza. Je, ataunganishwa tena mke na bwana kama ni ndoa hiyo hiyo?
Unamaanisha kwamba itafanyika huduma kama ilivyofanyika mara ya kwanza? Aha. Tulisoma Wakorinto ya kwanza sura ya 7 mstari wa 39 tulipokuwa tunaangalia sheria ya ndoa kwamba mwanamke amefungwa maadamu mume wake yu hai, lakini ikiwa amefariki mume wake yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Sasa kuna wakati watu wanaona sio vizuri tena hapo kufanya hiyo huduma, hakuna haja ya sherehe. Hii ni ndoa kabisa, na sio kwamba alipofanya ile amefanya kwa umilele. Ile ilimemalizika kwa sababu ya kifo na akawa tena hana mume, ndio maana inakuja anaolewa ama anaoa. Uchaguzi ni wao wenyewe katika sherehe, nadhani unamaanisha hivyo. Lakini katika huduma bado muunganishaji ni Mungu na hatua hizo zote zinapaswa kufanyika. Kwa hiyo ndicho nachokieleza tu, kwa sababu hii ni ndoa, sio ya siku nyingi, ni ndoa ndio inaenda kuunganishwa na inaanza leo. Ila amekuwa kwenye ndoa namna hii ni nyingine, na hajawahi unganishwa na huyu, na huyu hajawahi kuunganishwa na huyu. Kwa hiyo ni mpya kabisa, hata kama amekuwa ana ndoa hapo nyuma. Asante. Lakini sherehe ni uchaguzi wao, maana hata kama ni wanaanza kuoa ama kuolewa, bado sherehe ni uchaguzi wao wenyewe, wawe nayo wasiwe nayo, wawe na kiasi gani, ni wao. Lakini nazungumzia ile holy matrimony inayofanyika, inapaswa kufanyika kwa sababu ni Mungu anayeunganisha. Asante. Kuna swali la pili.
Asante mchungaji. Labda ya kwangu ilikuwa ni dogo tu kwamba
huyu kwa kuwa nimpa nafasi ya kusali, kutuongoza kwenye sala, ananiambia atavaa shela. Shela manake nini?
Ni vazi la harusi.
Shela ni vazi rangi ya kitani ambayo katika Biblia inamaanisha usafi, na linamaanisha ya kwamba ni mwaminifu kwa Mungu na atakuwa mwaminifu kwa mume. Ngoja uko mbele kidogo. Anavaa shera. Utakuja kuona huko baadaye. Pap, atavaa shera, anavaa. Unataka avae kaniki?
Asante mchungaji. Sasa Ya kwangu ilikuwa ni somo la jana, ile Kumbukumbu 24, ugumu wa mioyo. Maana ndume imetafuta sababu imekosekana, akaanza mara unachelewa kupika, mara mchawi. Sasa ukatuambia haya yote hayawezi kuhalalisha talaka, kasoro moja tu, ile ya uzinzi. Sasa shida yangu ikawa kwamba watu wanapokuwa wanatalakiana, wao wanaweza kutafuta hicho cheti huko wakaja nacho. Sasa sijui kama kwenye kile cheti inaandikwa sababu. Sijawahi kushuhudia kuona talaka imeandikwaje. Ni neno talaka basi au inatoa sababu? Kama inatoa sababu na amri ya saba iko pale, hiyo kwa uongozi wa kanisa nasema itarahisisha kazi. Lakini kama haisemi talaka ile imetokana na kosa gani, kama kuunguza unguza chakula, hiyo nayo inaweza ikawa shida, kwamba ikija wachungaji, yani msimamo wa kanisa sasa tunasimama wapi kutoruhusu hizi talaka, labda iwe tu kwa amri ya saba. Asante.
Asante. Hawezi kwenda mahakamani isipokuwa kanisa limemaliza inayohusiana. Hawezi. Hawezi. Ni mpaka kanisa limefanya inayohusu imani yao. Kwa hiyo kama kanisa bitisha hicho, huko anakokwenda ana overtake. Na nia aliyo nayo ni ovu. Na kanisa halipaswi kuitendea kazi hiyo hati ya talaka. Litamuona kama wametengana, lakini sio walio huru kuoa ama kuolewa. Haliwezi kufanya. Kanisa halipokei maelekezo ya wanadamu kuhusu mapenzi ya Mungu. Jana niliwauliza ya kwamba mahakama ni wanadamu sio wanadamu? Nikawauliza, mnaiamini Biblia? Ndio maana yake. Yaani mtu akienda mahakamani kwa ajili ya talaka, maana yake yanayohusu imani na uhusiano wao na Mungu, kanisa limeyamakana hapa hakuna ndoa kwa mujibu wa neno la nani? Ndio maana wanamalizia wakisema kwa mamlaka ya neno la nani na kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa ninatamka fulani na fulani na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini wanasema pia na kwa sheria ya nchi? Ndio nilieleza jana kwenye ile Warumi kwamba mamlaka za dunia zimepewa kusimamia inayohusu uhusiano watu na watu, na ni watumishi wa Mungu katika upande huu. Na pale tu inapoweka kinzani na sheria, imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Yaani bado ni wanadamu. Kwa hiyo mtu akisema, mara nyingi mtu ambaye kama sababu ni ya kweli ni zinaa, atasikiliza kwanza kanisa liweze kutamka. Likitamka kwamba kweli fulani ni mwaminifu na fulani ndio amekuwa sio mwaminifu, na ikaonekana kwamba hawezi kuendelea kuishi naye, kisha hicho. Na ndio itakalomweleza baada ya kuonekana hii, kanisa itazima lifanye maamuzi kwa maana ya mkutano mkuu wa kanisa, na litambue huyu amevunja ndoa kwa maana amekufa. Niwaambia tutakuja kueleza baadaye. Alafu huyu ni yuko hai, amekuwa mwaminifu kwa agano la ndoa, na lazima litamke pia ataweza kuolewa ama kuoa tena. Na alisifanye tu kusema ndoa imevunjika halafu alielezi nani ana sifa ya kuja kuolewa ama kuolewa tena, kuoa tena. Lisiishie pale. Huko baadaye. Ndipo sasa inamshauri kwenda serikalini, kwa maana ya serikali kanisa liliwatuma kwa na mume, na yenyewe inafahamu ni mke na mume kwa sheria ya ndoa ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa inabidi iende mahakamani wawafahamu pia kwamba ni sio tena nani, na sababu lazima zitakuwa wazi. Na ndio maana lazima nani itaje kabisa inapoenda kwa serikali kwa nini na mchakato wote uliofanyika, ili Sasa isimamie mambo yanayostahili ustawi wao wote wawili. Kwa hiyo lazima iwekwe wazi kama wana watoto wataishije, wana umri gani, kama ni habari ya mali walizonazo zikoje. Hiyo sasa inakuwa kazi ya kule, lakini hapa tutawashauri wote. Lakini mara nyingi inapofikia hali huwa kuna ugumu wa hali ya juu wa moyo, na ndio maana serikali inahitaji ingie katikati kwa mambo yanayohusu ya maisha yao. Lakini akienda kule alafu anataka kanisa litambue, wakati sisi tunajua huyu ni mke na huyu ni mume. Hapana. Kwa hiyo kanisa lina sababu ya kuiangalia ni kweli, na kama si kweli linasimama na neno la nani. Kwa hiyo atabaki na talaka ya serikali, lakini kanisa halitambui kwa mamlaka ya neno la Mungu. Kwa hiyo hawezi kusema ninaenda kuoa kanisa mimi na talaka. Hiyo sisi hatutambui, wewe tunajua ni mume wa mtu basi. Kwa hiyo mnafanyaje? Na bahati mbaya wengine wanasema jamani, unajua amekaa miaka 6 7, tutumie hekima. Mtu atakosa kwenda mbinguni, tunazuia kana kwamba kuoa na kuolewa ni kwenda mbinguni. Halijawahi kuwa la kwenda mbinguni. Anashindwa ndoa alafu anataka kuchafua ndoa tena. Hapana. Hapana. Na hiyo ndio huruma ya kanisa kusema hapana. Wakati ushawishi mkubwa kwa wajumbe wa baraza la kanisa walio wengi, na pendekezo linakuja na ana mvuto kwa waumini na wanavote, kwa ni usaliti wa kanisa, na wote hao watalipa, na imeandikwa vizuri sana, watalipa. Na huyo anayefanya hivyo Mungu adhihakiwe, maana anaelewa. Wewe niwaambie kitu cha pekee. Ndoa, ukiona Yesu anasema unataka haya maji unywe, mlete mume wako. Yule mama akasema sina nani? Sina mume. Yesu akasema umejibu kweli, maana umekuwa na watano, hata uliye naye sako. Unaweza ukawa umekuwa unasema kwenye ndoa na kweli zilihudumiwa kanisani na watu wakala wali. Kama unisikilize vizuri. Kama neno halikufuatwa hakuna ndoa, na mke uliye naye si wako. Haijawahi kubadilisha. Moja. La pili, kuzungumza swala la utakatifu wa ndoa leo, jiandae kukatwa kichwa. Kilichosababisha Yohana akakatwa kichwa ilikuwa ni ishu ya ndoa, kwa sababu alimwambia Herode, huyu sio mke wako, kwa sababu yule mama alikuwa ni mke wa Filipo, na Filipo alikuwa ni ndugu yake Herode mfalme. Kwa hiyo kwa sababu alienda kumwambia ukweli, huyu hawezi kuwa mke wako, ni mke wa mwingine, unachofanya ni zinaa. Akamkamata akamtia. Kwa hivyo mama akaendelea kutafuta njia, ilipopatikana ya aombe binti yake nini apewe, akaenda akamwambia mama. Mama akasema ngoja nitoe kabisa uchafu huu. Ni kuweka ukweli kuhusu utakatifu wa ndoa. Na mpaka leo yeyote anayetaka kuleta utakatifu wa ndoa, jiandae kwa matokeo. Usije ukasema nitaungwa mkono na watu. Simama wewe mwenyewe kwa gharama zitakazofuata. Kwa hivyo sio Yesu alikuwa ajui Msamaria ana mke ana mume ndani, alikuwa na mume, lakini alimwambia mama, haya maji huwezi ukanywa na unaishi kwenye zinaa. Ndio ilikuwa hoja yake. Yaani huwezi kuwa kiumbe kipya na unaishi kwenye zinaa. Kwa hiyo akamwambia mlete mume. Na alijua lengo lake ni kwamba fanyia matengenezo swala la mahusiano. Na mama akaona ni mjanja, akasema sina. Na Yesu akasema, akatembea na hiyo hiyo kauli, umesema kweli.
Maana hata uliye naye sasa sio wako. Mtu asije akasema tunajitoa kwa Yesu, anafaa pia, hawezi takasa zinaa. Usije ukasema ya kale haya yamepita, ni kiumbe kipya. Ndoa haijawahi kuchafuka. Kwamba ikiwa uweze kuona uzito kwa sasa, siku Roho wa Mungu akija ndani utagundua hata ya kale yananuka.